Rasmi, wanawake wa Tanzania tunakupongeza kwa ujasiri wa kuongoza maridhiano na vyama vya siasa. Umeruhusu mikutano nchini na sasa vyama vinafanya siasa. Tunakupongeza kwa ujasiri mkubwa ambao pia uliweza kuhudhuria maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyoandaliwa kitaifa na Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA, yalifanyika kule Kilimanjaro. Hongera sana mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii umeweka historia si tu kwa Tanzania na Afrika bali dunia nzima kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, utulivu wa nchi ni jambo muhimu, kwani panapotokea machafuko wanaoumia ni wanawake na watoto. Wewe kwa kuendelea kuimarisha diplomasia na kuendelea kuimarisha amani ya nchi yetu, hakika si wanawake tunakupongeza sana. Nani kama mama? Nani kama Dr. Samia? Dr. Samia oye! Tukija kwenye afya, Mheshimiwa Rais, kwenye afya ni mambo mengi makubwa yamefanyika. Kwa kipindi hiki cha miaka 2 ya uongozi wako, tunakupongeza kwa kutoa fedha nyingi. Miradi mbalimbali imejengwa, hospitali za rufaa zimejengwa, hospitali za mikoa zipo na zimeboreshwa na kufanyiwa ukarabati mkubwa. Lakini kama haitoshi, umepeleka fedha kujenga hospitali za wilaya na vituo vya afya huku viacha, lakini vile vile zahanati, kila kijiji ni ajenda ya Dr. Samia. Nani kama Dr. Samia? Pia kuna ujenzi wa majengo ya dharura, Emergency Medical Department, kila kona nchi yetu, ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya kugundua magonjwa mbalimbali kwa wananchi wetu wanaoenda kufuata huduma za afya. Umesambaza vifaa hizi katika hospitali za rufaa za kanda na mikoa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Aidha, tunakushukuru sana, umesaidia Watanzania wengi na wanawake wengi kupata huduma za afya kwa karibu, kuepukana na kutembea umbali mrefu, na hata vifo vitokanavyo na uzazi vimepungua, vifo vitokanavyo na watoto wachanga vimepungua. Haya yote umeyafanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Ndio maana wanawake tuko hapa tukiendelea kusema kweli wewe ni mama unayowajali wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ajenda ya afya kuanzia mijini hadi vijijini umeichukua Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Sasa hivi hata ukienda kijijini ukiumwa malaria, uwe na presha au shinikizo la damu, unahudumiwa bila matatizo, unapona. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Tukija kwenye huduma za elimu, Mheshimiwa Rais umefanya mambo mengi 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 sana. Angalau kwa uchache niseme, Mheshimiwa Rais umejenga shule. Zamani tulikuwa tukichangishwa inapofika Disemba, Novemba, lakini sasa swala hili limeisha. Hakuna anayekimbia nyumba yake kuogopa kwamba labda atafuatwa mchango. Madarasa yamejengwa, elimu watoto wanapata, na hata wanafunzi mashuleni na madarasani wanaandikishwa wengi. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais, elimu imeboreshwa. Na kama haitoshi, umeanzisha ujenzi wa shule za sekondari za wasichana ambazo zina michepuo ya sayansi. Tunaamini shule hizi wanafunzi watakapomaliza tutapata wataalamu wa sayansi, tutapata madaktari, wahandisi, wachumi, mapilot na kadhalika. Na kwa mantikio tutaunganisha nguvu ya pamoja na kuchochea uchumi. Kama haitoshi, wewe ndiye Mheshimiwa Rais ulioruhusu mtoto wa kike arudi shuleni mahala ya kujifungua. Mambo hayo unayakuta kwa Mheshimiwa Rais Samia tu, nani kiongozi wetu mzalendo wa kweli. Wasichana wale, wanafunzi wale wasichana walikuwa wakipata ujauzito, muda mwingine wakipitia vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Walipata adhabu mara mbili ya kufukuzwa shule na kutotimiza ndoto yao. Lakini leo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan umeturuhusu watoto wetu hawa waweze kuendelea na masomo punde wanapomaliza kujifungua. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha uzalendo wa kweli na kuonyesha kweli wewe ni mama unaojali watoto wako. Asante sana mama yetu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni lazima tukushukuru kwa mambo makubwa ulioendelea kuyafanya. Umeongeza fedha za uendeshaji wa shule kutoka bilioni 20 mpaka sasa linafika kwenye mabilioni 28. Ni wewe umeelekeza serikali na wizara itoe hizo fedha. Sasa hivi shule zinaendeshwa vizuri na mambo kule kwenye shule zote za sekondari na za msingi zinaendelea vizuri. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa kupandisha posho za kujikimu wanafunzi wa elimu ya juu kutoka 8,000 mpaka kufika 10,000 kwa siku. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu wanafunzi hawa sasa wa vyuo vikuu kilichobakia ni kurudisha shukrani ya kufaulu vizuri na kuja kuitumikia nchi. Asante sana mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Vyuo vikuu oye! Vyuo vikuu safi! Mheshimiwa Rais, kama haitoshi, hukunyamaza katika sekta ya maji. Katika uongozi wako umemtoa fedha nyingi sana za ujenzi wa miradi ya maji, na hii ikiwa ni juhudi zako na jitihada za kuendelea kumtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais, umeunganisha miradi mbalimbali ya maji, mabwawa makubwa yamejengwa, visima vinachimbwa kupitia mitambo ulionunua ya kuchimba visima kila kona nchi hii. Hakika sasa hivi sisi wanawake hatutembei tena umbali mrefu. Masuala ya kugombana kifamilia yameisha, kwa sababu akina mama tunachota maji dakika moja tunarudi kuhudumia familia yetu, na hata akina baba sasa anajua kwamba maji, ukifungua mlango maji yako nje unachota. Changamoto zimeisha. Kwa hiyo kilichobakia sasa ni sisi wote kuunganisha na kuendelea kuenzi miradi hii kwa kuitunza na kuilinda. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Mheshimiwa Rais? Hakika kupitia RUWASA miradi 1197 kati ya miradi 2311 imekamilika na iliyobakia ipo katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kila kukicha kuna mradi wa maji unazinduliwa, kila kukicha kuna kisima kinajengwa. Kwa hiyo ni mabilioni nane, milioni na mamilioni, mafedha mengi sana. Tukisema tuanze kuyahesabu muda hautaturuhusu. Ieleweke kwa Tanzania wenzangu kwamba katika sekta hiyo pia Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Na kwa kweli dhamira yako ya kumtua ndoo mwanamke kichwani inatimia. Hongera sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, usambazaji wa umeme vijijini, kwa kweli hapo tunakupongeza pia. Kazi ni nzuri, umesimamia upatikanaji wa nishati ya umeme vijijini. Nishati hii imeenda na inabadilisha maisha yetu sisi wa Tanzania tuishio kule vijijini kila itwapo leo. Tunakushukuru sana. Unapoenda kwenye kijiji unakuta kuna mwingine anapiga mziki, unakuta kuna mwingine anafanya biashara mbalimbali zinazotumia umeme. Kwa hiyo kwa kuwepo umeme vijijini kumefungua fursa na umeongeza uwigo wa kujibadilisha maisha yetu ya kiuchumi, imechochea uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja, lakini na taifa letu kwa ujumla. Kupitia umeme huo pia huwa tunachangia kidogo. Kwa hiyo kile tunachochangia kununua umeme nacho kinaingia kwenye mfuko wa mapato ya taifa kwa namna moja au nyingine.
Swala hili la umeme vijijini limefungua fursa, giza limekimbia kwa sababu sasa taa zinawaka vijijini, upite usiku upite mchana, taa zinawaka. Asante sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri kubwa uliyoifanya. Mheshimiwa Rais, nikija kwenye miundombinu niongee nini? Mambo ni mengi mno. Hakika ndugu zanguni, kwenye miundombinu wote sisi ni mashahidi. Tulikuwa kule vijijini, muda mwingine hatuwezi kufika kwenye maeneo mbalimbali, lakini sasa hivi tunao uwezo wa kutoka na gari ukatoka Dar es Salaam ukafika kwenye kijiji chochote, na sisi wote ni mashahidi, maana asili yetu ni vijijini. Likizo huwa tunaenda, barabara zinapitika. Kwenye mabarabara kila kona barabara zimejengwa kwa viwango mbalimbali. Uliwapa waheshimiwa wabunge wa majimbo fedha bilioni 1 na nukta na milioni 500 wakaenda kuboresha mabarabara. Waheshimiwa wabunge wako hapa na wao ni mashahidi katika hiki ninachokiongea. Mabarabara yamefunguka kila kona, na hii inaturahisishia kuunganisha nchi yetu na mataifa mengine, lakini imetupa fursa pia ya kuboresha mawasiliano. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Mabarabara ni hayo, ukitoka kwenda Kigoma zimejengwa, ukienda Lindi zimejengwa, ukienda Zanzibar kaskazini Unguja zimejengwa, ukienda kule wapi kule Mbeya, Songwe zimejengwa. Jamani, mambo ni mengi katika miundombinu ya barabara. Kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, umejenga madaraja. Tunalo daraja la kisasa la Tanzanite. Sisi wanawake wa Chama cha Mapinduzi jana tulilitembelea daraja hilo. Kwa kweli ukiwa pale ni royal tour kabisa. Daraja ni zuri, limeweka historia nzuri, hutaliona mahali pengine bali Tanzania. Na jiwe la Tanzanite ambalo liko pale kwenye kinara linatudhihirishia Tanzanite iko Tanzania, na ndio maana hata lile daraja limepewa heshima ya madini haya yanayopatikanika Tanzania. Nani kama Dr. Samia? Lakini kwa Dar es Salaam wameondokana na adha ya usafiri waliokuwa wakipata. Lakini sio hivyo tu, na sisi wanawake kutoka mikoa mingine tumekuja Tanzanite kwa ajili ya kuliangalia lile daraja. Daraja ni zuri zuri, limepita katikati ya maji. Unalikuta wapi hilo daraja? Ni Tanzania. Nani kajenga? Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Zaidi ya bilioni 243 zimetolewa, mkandarasi hatudai tena. Mama Samia alipofungua pochi, fedha zote zimekamilisha na zimelipwa katika mradi huo, hakuna deni. Wa Tanzania, makofi kwa Mheshimiwa Samia. Kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, tuna reli ya kisasa. Reli hiyo wakati tuna